Fita ni
Fitaka ni utimilifu.
utimilifu. Nimesongea, nimesongea, e Bwana mtini unisafi, unisafi damu ya kuangikwa kwako.
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni Yesu unijuvya mapenzi imara, tumai
Yesu unijue mapenzi, mapenzi tumai, tumai amani la hapa, hapa na mbinguni.
amani radhi hapa na mbinguni.
Nimesogea, nimesogea, e Bwana mtini unisafi, unisafi kwa damu ya
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
kuangikwa kwako. Huipa imara kazi yake, kazi yake ndani huongezeka,
Ipa imara kazi yake ndani, ongezeka neema, ashindwe shetani.
huongezeka neema, ashindwe, ashindwe shetani. Nimesongea, nimesongea, e Bwana mtini unisafi, unisafi damu ya
Mesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
kuangikwa kwako. Huishuhudi mioyo, mioyo ya imani ya kuzipata, ya kuzipata ahadi waki muamini.
Pakudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini.
Nimesongea, nimesongea, e Bwana mtini pa unisafi, unisafi kwa damu
Mesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
ya kuangikwa kwako. Napata wokovu, wema, wema na neema kwako Bwana, kwako Bwana nina nguvu na haki, na haki daima.
Tawoko wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima.
Nimesongea, nimesongea, e Bwana mtini pako unisafi, unisafi kwa damu ya
Nimesogea mtini pako, kwa damu ya kuangikwa kwako.
kuangikwa kwako. Nimesongea, nimesongea, e Bwana mtini pako unisafi, unisafi kwa damu ya kwa.
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Milele
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema ufananishwi.
muweza yote, wewe ni mwema.
Napenda kuimba, kuimba fadhili zako
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu milele yote.
Elishadai
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema
muweza yote, wewe ni mwema ufanani.
ufana. Oh, napenda kuimba, penda kuimba fadhili zako, fadhili zako zinazodumu milele yote.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Elishadai, Elishadai muweza yote, wewe ni mwema ufana.
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema ufanani.
Oh, napenda kuimba, penda kuimba fadhili zako Zinazodumu milele yote.
Napenda kuimba fadhili zako
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, fananishwi.
Muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Watu hutenda yaliyo mema, wakitazamia malipo mema, huwapendelei walio wao,
Kitarajia pendelea wale walio wao,
lakini wewe Bwana si kama wao. Watu hutenda yaliyo mema, wakitazamia
wakitazamia malipo mema, huwapendelea wale walio wao.
malipo mema, huwapendelei walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Napenda kuimba, kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
fadhili zako zinazodumu. Elishadai, Elishadai, uweza yote, wewe ni mwema ufana.
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufanani.
Oh, napenda kuimba, penda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
fadhili zako zinazodumu. Elishadai, Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema ufana.
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufanani.
Oh, napenda kuimba, kuimba fadhili, oh, fadhili zako
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu milele yote.
Elishadai, muweza yote,
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema ufananishwi.
wewe ni hufanani.
Baba, ni katika jina la Yesu aliye hai tunakutukuza Mungu kwa ajili ya asubuhi njema iliyokubalika na kupata kibali mbele zako. Sante kwa kutupenda na kwa kutuchagua siku nyingine ya Alhamisi ya leo. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu unastahili. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai tunazitukuza mbingu kwa ajili ya wema wako, tunazitukuza mbingu kwa ajili ya ukuu wako, tunazitukuza mbingu kwa ajili ya utakatifu wako, tunazitukuza mbingu kwa ajili ya fadhili zako. Asante Mungu kwa neema yako na kwa wingu lako ambalo limekuwa likitembea nasi Mungu tangu Jumatatu. Ni siku nyingine ya leo Bwana, tukuone kwa kujifunua kwa viwango vingine. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji muweza yote, tunakuhitaji Mungu wa miungu, tunakuhitaji wewe usiyefananishwa na kitu chochote, kwa uweza na kwa mamlaka, kwa nguvu zako na kwa uponyaji wako, kwa rehema zako na kwa ushindi wako, kwa uaminifu uliokuwa nawe Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunavuta wako Mungu aliye hai, tunavuta wema wako Bwana majeshi, ni katika jina la Yesu aliye hai. Mbingu na nchi vimetawala uweza wako, katika jina la Yesu aliye hai. Viumbe vyote vikutukuze Mungu unastahili, katika jina la Yesu. Nasi Mungu ni sehemu ya viumbe uliotuumba kwa uwezo wako na kwa utukufu wako. Tuna kila sababu ya kutukuza, tuna kila sababu ya kukusifu, tuna kila sababu ya kuleta shukrani kwako Bwana, tuna kila sababu ya kukuinua Bwana. Wewe ni sababu ya kusifu sisi, wewe ni sababu ya kutukuza. Ni katika jina la Yesu. Tupe neema yako Mungu, tuendelee kujifunza uwezo na nguvu zako Bwana. Ni asubuhi nyingine njema, ni asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, pokea sifa Bwana majeshi, pokea sifa Mungu wa miungu. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaita uweza na neema yako, tunaita mamlaka yako ya kimbingu ushuke mahali hapa Bwana, ukimhudumia kila mmoja mmoja wetu, ukimponya kila mmoja mmoja wetu kwa njia ya neno lako Bwana. Tuko tayari kusikia Tumejiandaa kusikia kutoka kwako. Tunaomba Mungu useme nasi, zungumza Mungu na mioyo yetu, zungumza Mungu na nafsi zetu. Asante kwa ajili ya mwalimu wa Bwana uliyempaka mafuta kwa ajili ya kunena neno lako, achilia nguvu na uwezo wako, achilia mafunuo ya uponyaji Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tunakuita Mungu wa uweza, tunakuita Mungu wa neema, tukienda kinyume kabisa na kila hila za Ibilisi, yule adui wa msalaba, shetani mlaaniwa, kwa jina la Yesu tunamseta kuzimu. Tunaalika uwepo wako, wema wako Bwana ukapate kutamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Tunateka nyara fikra zetu Mungu zikuelekee Kristo katika jina la Yesu. Tunanyamazisha elimu za kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zungumza na mtu yule Bwana, zungumza na anayetutazama, zungumza na watu wote Mungu wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii. E Bwana, utukufu kapata kujiinua, jidhihirishe kwa neema yako ya ajabu. Tunavuta wema wako Mungu, onekana kwa utukufu wako Bwana, ni katika jina la Yesu tunaomba yote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumsifu Mungu kwa makofi mengi mengi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati mwalimu wetu wa neno anakuja hapa mbele, tutakuwa tunaimba wimbo tenzi namba 25 wakati mwalimu anasogea. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti ya nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Yesu, mimi mwana wake. Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Sante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu mno katika njia zetu. Litukuzwe jina lako kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Siku nyingine ya leo tena umetupa tuweze kusikia katika masikio yetu, tusikie hayo maarifa, ufahamu na hekima itakayotusaidia tuenende, tuwe ni watu wenye matokeo. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya watu hawa. Sante Bwana kwa ajili ya wanaotufuatilia TV online. Sante Bwana kwa ajili ya kila mahali pote tunapokurudishia wewe utukufu, heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Sante Mungu mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi siku ya leo, ukitufundisha hayo maarifa, tukifundisha hayo uliyokusudia kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu, karibu mwalimu mwema. Karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu mwalimu mkuu, useme nasi, tuko tayari kusikia. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 33 mstari ule wa 14. Ayubu 33 mstari wa 14. Ayubu 33 mstari wa 14 hata ule wa 16. Ayubu 33 mstari wa 14 hata ule Wa 16. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, na kuyatia muhuri mafundisho yao. Tunaendelea na somo letu tuliloanza nalo jana. Tuliangalia katika maeneo kadhaa, hasa katika eneo la ndoto, na tulikuwa tukiangalia ndoto zinazotujulisha kama kuna mahali ambapo tumekwama, kama kuna mahali ambapo tunahitaji kutoka na kwenda mahali pengine. Kuna aina ya viwango kiroho, usipobadilika, ninarudia, hautaweza kwenda mahali popote. Nataka nikwambie ukweli, sitakudanganya ya kwamba Mungu anatenda tu alafu kwa namna ya kukakaa au kwa namna ya kurizika. Kwa maana hiyo, ujue ya kuwa bado Mungu anataka ufike mahali ambapo kwa kweli utaendana na utukufu wake na kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako, kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Na hapa nitazungumza kwenye mwendelezo ule ule wa jana, kuangalia baadhi ya ndoto ambazo zinazoweza kuwa zinatokea mara kwa mara, na tumekuwa tunaota na kuangalia hapa na pale na kugundua ya kuwa kuna mahali ambapo tunapohitaji kufika. Lakini nitaangalia sana leo kwenye eneo la viashiria vinavyoweza kujujulisha katika hiyo ndoto uliyoota, hiyo ndoto uliyoota ya kuwa kuna mahali ambapo unahitajika kuchukua hatua kwa haraka. Lakini kikubwa sana kuna ndoto ya mwisho ambayo nitaielezea tu kwa juu juu, ambayo ningeweza kusahau hapa, lakini Mungu wetu amekuwa ni mwaminifu. Ni ndoto ambayo mara nyingi umekuwa unaota upo na watu waliokufa, upo na watu waliokufa, upo na watu waliokufa. Jambo la msingi sana, sio kwamba kila mahali ambapo unapoota na watu waliokufa manake panamaanisha ya kwamba unahitaji kuondoka viwango fulani kwenda viwango vingine. Chunguza sana. Jambo la kwanza, unaombea nini? Lakini jambo la pili, huyu ambaye unaota uko naye, nini ambacho alichokuwa nacho kabla ya jafa na nini ambacho kilimua. Ukiangalia vizuri na ukuja kujumlisha na viashiria ambavyo tulivyo navyo, utakuwa unaelewa. Lakini vile vile kuna watu wanaota ya kuwa wanakula na hao watu waliokufa, wako kwenye karamu wanakula pamoja nao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuchunguza, maana yake unajulishwa juu ya agano, juu ya patano ambalo lipo katikati yako wewe na huyo aliyetangulia au waliotangulia, ambao kimsingi unatakiwa kulikumbuka, labda kulifanyia kazi, au unatakiwa ulitangue ili uweze kuvuka na kwenda mahali fulani. Yaani vile vile unaweza ukaota huko kijijini kwenu. Wale ambao tunaotaga tuko kijijini, tuko kijijini, nyosha mkono juu. Tuko kijijini. Hapa hamna watu wanaota huko kijijini, waongo. Hello. Hello. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unaota huko kijijini kwenu, ni moja ya ishara pia zinazokujulisha kuwa kuna aina ya misingi ambayo imekuzuia ili usifike mahali fulani, hasa misingi ya kifamilia. Kwa hiyo angalia sana ukiwa kijijini, kwa nini unakuwa kijijini? Kila unapoanza kuombea Mungu akupe mume, Mungu akupe kazi, Mungu akupe kuinuliwa kielimu. Ndipo ambapo unakuta hizo ndoto zinafululiza. Ukiacha kuliombea uzioti tena, ila ukianza kuomba tu, naona uko kijijini kwenu, anza kushughulikia misingi ya kifamilia. Rudi na kuangalia, je, unahitaji kusoma? Unahitaji kusoma. Ni wangapi kwenye familia ya kwenu wamesoma? Je, wewe ndio wa kwanza unaenda kidato cha 5 na cha 6? Wewe ni wa kwanza unaenda chuo kikuu? Wewe ni wa kwanza unayeongeza degree ya pili? Wewe ni wa kwanza unayefanya CPA? Kuna watu wengine nimekutana nao wengi wanakwambia, mwalimu, kila ninapofanya CPA ninafeli, ninafeli. Nikamuuliza swali, kwenye familia yenu wamesoma wangapi? Kwambia wa mwisho kuishia alishia darasa la 7. Kwa mimi ndiye nilivuka form 5 na form 6 na ndiye ambaye nimeweza kufika masomo ya chuo kikuu, au ndiye ambaye pia ninaifanya CPA. Kwa hiyo lazima ujue unapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna vita iliyoko mahali hapo ambayo haitakuachia kirahisi uweze kuwa umeshughulika na vile vikwazo ambavyo vilivyoko ndani yake, na ikafika mahali ambapo unapotakiwa kufika lakini ukashindwa kufika. Na ninachotamani uone kwamba kuna viashiria vingi ambavyo Mungu anapozungumza na wewe kwenye ndoto anatamani ufanyie kazi, na immediately unatakiwa kufanyia kazi. Lakini lazima ujue ya kwamba ndoto inaweza ikaleta taarifa nzuri au ikaleta taarifa mbaya, lakini zote ni zinakupa kuwa na kitu kinachoitwa maandalizi, maandalizi ya mahali ambapo unapotakiwa kwenda. Kuna watu waliota jambo fulani wakalipuzia, alafu linakuja kutokea, nasema alafu niliota ndoto inayofanana na hivi, ukafanya nini? Ukashindwa kuwajibika na kufika mahali ambapo ulipotakiwa kufika. Roho Mtakatifu ni mwema ambaye huzifunua siri zote za ufalme na kutujulisha yote ambayo Mungu ametaka tuyajue. Ndugu yangu na rafiki yangu, unachotakiwa kuendelea kuelewa ni kujua ya kuwa ishara ni maana. Ishara ni maana. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 4, sura ile ya 4, sura ile ya 4, Kutoka sura ile ya 4 mstari ule wa 8, Kutoka sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema basi itakuwa wasiposadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sauti ya ishara ya pili. Nilikuwa nataka uone kile kitu pale. Okay. Kinachoweza kujumuika ni kwamba kuna watu baada ya kuota ndoto fulani, kuna aina ya mazingira huwa anaanza kuona yakibadilika mbele yao. Baada ya kuota wako kwenye ndoto fulani, kuna aina ya mazingira huwa yanaanza kubadilika mbele yao. Ni wakati ambao unaweza kukuta ya kwamba kuna watu haraka sana wanaanza kukuchukia pasipo sababu. Inawezekana uliwaambia ndoto yako au hukuwaambia, lakini kinachoambatana na ndoto yoyote ile iliyobeba destiny ya mtu ni hasira. Hello? Hello? Kitabu cha Kutoka sura 37 mstari wa 7 hata ule wa 11. Kutoka 37, Kutoka 37, Kutoka 37, Kutoka 37. Kumrazi sio Kutoka, ni Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 7 hata ule wa 11. Mwanzo 37 mstari ule wa 7 hata ule wa 11. Biblia inasema hivi: tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Tazama, miganda yenu ilizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli utatumiliki sisi?
Nawe utautawala sisi. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ile ndoto na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Nataka nikwambie kwamba sio kila kitu chochote unachoota unatakiwa kumwambia mtu. Bwana asifiwe. Ukiota sio kila kitu chochote unachotaka kumwambia mtu. Watu wengi sana wanafanya makosa hayo, lakini hawajui ya kuwa unaweza ukawa unaanza kupanda mbegu nyingine au ukafungua mlango mwingine ambao kimsingi unaweza ukakufikisha mahali ambapo hukuwahi kufika. Chunguza. Mimi nimewahi kuona na jinsi ilivyo. Chunguza sana ndoto gani ambayo umekuwa unaota, alafu baada ya kuota kitu gani ambacho kimetokea. Okay. Kwa mfano, kuna wale ambao wanaota ma spiritual husband, mnawafahamu wale? Nikisema ma spiritual husband mnawafahamu? Okay. Nazungumza juu ya waume wa kiroho, wa ulimwengu, wa kipepo. Manake kuna watu wanaweza wakawa wanaishi usiku na mume asiyemjua au mke asiyemjua. Hello, anaota naye yuko kwenye ndoto. Sasa asilimia kubwa, angalia kinachotokea baada ya yule jamaa kuja kwenye ndoto. Angalia mahusiano yako kwenye ndoa, mengi huwa yanavurugika, hakunaga tena amani. Sasa watu wote ni ngumu kuweza kuelewa hiki. Kwa hasa nataka niwaambie wale watu ambao ni wanandoa na wale watu ambao wamepewa adhma, wamepewa dhamana ya kuweza kuwalea wanandoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu si kila wakati ambao unaweza ukaanza kumwomba Mungu amani katika ndoa wakati amani imetoweka na Mungu akaleta amani, isipokuwa umeshughulika na kile kitu ambacho kimetoesha amani. Hasira ya nini wakati haujamtendea mwenzako ubaya? Ni kwa sababu tu toka ulipoota ile ndoto na wewe ukaacha kuishughulikia, kuna kitu ilipitisha. Kwa hiyo inawakwamisha wanandoa, hamwezi kusogea, hamna viwango ambavyo mnavyoona mnaweza kuelekea. Wewe ni yule yule wa mwaka jana, ngumi ni zile zile za mwaka jana, chuki ni ile ile ya mwaka jana, hakuna mahali ambapo unapoweza kusogea. Okay, kwa watu ambao pia hawajaoa hawajaolewa, unaweza ukawa umeweza kuexperience hiki kitu. Kama umekuwa unaota ndoto kwa mfano za namna hiyo, unaweza kukuta ndo wakati ambao ukiwa kwenye mahusiano ni wakati ambao mahusiano yanavunjika, ni wakati ambao mwenzako haoni sababu ya wewe kuingia naye kwenye ndoa. Ukimuuliza unaona nini, atakwambia anaona hicho ambacho anachokiona. Kuna siku moja nikakutana na kesi moja ambayo mtu mmoja nikamuuliza kwa nini wewe una shida na mke wako? Sasa mimi nikimuona saa nyingine namuona kama limnyama fulani hivi nimekaa nalo. Kwa hiyo kwa kweli sina raha yoyote ile ya mimi kuwa naye katika hiyo ndoa. Kwa hiyo angalia sana kile ambacho kinachokuja kama kiashiria. Kikishakuja manake jua ya kuwa kile ulichokiota kimeachilia mbegu, kimeachilia mbegu. Shughulika nacho moja kwa moja ili uweze kufika mahali ambapo Mungu ametaka ufike na uweze kutoka mahali ambapo umekwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine ni mahangaiko moyoni. Mahangaiko moyoni. Mahangaiko moyoni. Umeota tu ndoto fulani, lakini unasikia kuhangaika moyoni, unasikia kuhangaika moyoni, unatamani kujua maana ya hiyo ndoto. Ukishaanza kuona unapata msukumo wa namna hiyo, Msukumo wa kutaka kujua hiyo maana, manake ndani yake kuna kitu kikubwa ambacho kimebebwa kwenye hiyo ndoto. Ingia kwa jambo la awali. Sasa kuna watu wanaweza kasema, mtumishi, okay, umetuambia kwamba tunapoota tunakutana na wale jamaa au nini. Jambo la kwanza, huduma ya kwanza manake ya kuchukua, ya kwanza ya kuchukua ni kujitahidi kuingia kwenye maombi kwanza, kuingia kwenye maombi na nyunyuza damu ya Yesu Kristo, ya kwamba kama kuna aina yoyote ya uhalifu wa kipepo ukaondoke. Alafu tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie, hasa wale waliopewa neema ya kujua hivyo, kwa sababu si kila mtu anaweza kukutafsiria ndoto, isipokuwa Roho Mtakatifu ameweka hiyo neema ndani yake na kuweza kukusaidia uweze kutoka mahali ambapo ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo jingine ni hofu. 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 Hapa tutakaa kidogo. Hofu. Mwambie mwenzako hofu. Hofu au woga. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi 14. Kitabu kile cha Ayubu. Kuna kuhangaika moyoni ni tofauti na hofu. Kuhangaika moyoni ni tofauti na hofu. Kuna mahangaiko, lakini kuna namna ambavyo toka ambavyo umeota unasikia hofu imetawala. Manake ile hofu haitokei tu kwa namna ya kwamba ulivyoota, inasambaa kwenye maisha yako kiujumla. Hebu tuangalie kitabu kile cha tulichosema pale cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 hata ule wa 14. Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 12 hata ule wa 14. Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 hata ule wa 14. Ayubu sura ya 4. Ayubu sura ya 4. Ayubu sura ya 4 mstari ule wa 12 hata ule wa 14. Biblia inasema, basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu. Kuna uhusiano kati ya hofu na maisha ya mtu kufanikiwa. Inataka kujulisha ni hofu ya namna gani. Manake hofu yoyote inapokuja inakuja na taarifa. Inakuja na taarifa. Bwana asifiwe. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Halo, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hofu inapokuja mahali popote inakuja na taarifa. Inabeba taarifa ndani yake. Inabeba nini? Taarifa ndani yake. Angalia ya kwamba kile kilichobebwa na kile ambacho ulichosikia na kile ambacho unachokipitia. Kwa mara nyingi sana hofu ni mlango wa kiroho. Hofu ni mlango wa kiroho vile vile ambao unaweza ukakukwamisha mahali fulani au ukakuingiza mahali fulani. Kwa sababu hiyo unaweza ukaelewa ya kuwa siku zote unaweza ukawa unapitia au umeweka mipango yako fulani na unatamani sana kuona Mungu akifanya, unatamani kuona sana Mungu akitenda, lakini cha ajabu kinachotokea, adui anaujua mlango wa kiroho wa ndoto, anaweza akautumia effectively akapitisha cha kwake, na baadaye ukajikuta ya kwamba kuna mahali ambapo unapita ambapo hukuwahi kujua. Okay. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu 3:25, anasema lile jambo nilichalo hunipata, nalo lile nitialo hofu hunijia. Maana yake ni nini? Siku zote katika lile ambalo linalotutia hofu ndilo ambalo huwa linapata nafasi ndani ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo unaweza ukajua ya kuwa siku zote hofu ni sumu ya kuua maono, ni sumu ya kuua mbegu njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mungu ameiweka ndani yako. Okay, unaweza ukawa hujanielewa bado, lakini hebu tuangalie Ayubu tena. Ayubu tena anasema ndipo nitishapo katika ndoto. Hebu tuangalie Ayubu anasemaje, sura ya 7. Sura ya 7 mstari ule wa 14. Ayubu sura ya 7 mstari ule wa 14. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Shida ni nini? Maono na ndoto ni tofauti. Tukubaliane kuanzia hapo sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono ni vitu viwili tofauti na ndoto. Yaani tunatofautisha kati ya ndoto na maono. Kuna watu wanakuambia niliona, nilikuwa na maono yangu usiku. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia nilikuwa na ndoto yangu usiku. Maono ni picha ya wazi au ni mpango ulioko ndani ya mtu, ni picha ambayo mtu alionayo kwa ajili ya kutoka alipo kwenda mahali ambapo alipo, au ni picha ambayo imemjia, si kwamba amelala, ni wakati ambao yuko macho, anaweza ikawa imemjia kwa namna hiyo. Lakini tunapozungumza juu ya ndoto, ndoto ni picha inayokuja kwa kujirudia rudia wakati mtu anapokuwa amelala, mtu anapokuwa usingizini. Ni picha au mazungumzo, ni picha inayoambatana na mazungumzo wakati mtu anapokuwa amelala, wakati mtu anapokuwa amelala. Sasa hapa nataka uone kitu hichi kimoja. Sikiliza kitu ambacho Ayubu anachozungumza. Ayubu anasema ndipo unitishapo kwa ndoto. Okay, matisho yalianzia kwenye ndoto. Matisho yalianzia kwenye ndoto. Ghafla, ghafla kwenye maono yake kukatiwa hofu. Kwenye maono yake kukatiwa hofu. Kwenye maono yake kukatiwa hofu. Kuna watu wamekuwa na mambo ya kuhairisha, airisha, ya kuairisha, airisha. Angalia ni nini kinachokufanya kuairisha, airisha. Mwaka jana ulituahidi na ukatuambia utafanya hivi, lakini mwaka jana kweli umepita, haukuweza kufanya. Ulisema nitafanya mwezi wa 5, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 12, na vyote vikafanya nini? Vikapita. Na sasa hivi pia Januari pia umeanza na kuendelea kusema ya kwamba nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Angalia ndani yako mbegu ipi iliingia. Kuna ndoto fulani. Shida moja tulio nayo Wakristo si watu wa kufuatilia. Wangapi walioko hapa huwa wana tabia ya kuandika ndoto wanazoziota? Wachache sana. Manake hata nusu hatujafikia. Manake unaweza ukaona hatari tuliyokuwa nayo. Na adui anajua hilo. Adui kama anajua ya kuwa ndoto ni mlango, manake kazi yake atapitisha alafu ataacha. Kwa sababu hiyo wewe sio mtu wa kufuatilia, utaachana nayo. Nyoka anaingia ndani mwako au chui anaingia ndani mwako, alafu unapotezea. Alafu wewe unaenda zako kulala. Kuna siku atakuja atakuuma, au kuna siku atakuja atakutafuna kwa sababu umepotezea. Na ndivyo hivyo tunayadharau mambo ya kiroho kwa sababu tunadhani kwamba ni mambo ya kiroho tu. Lakini nataka nikwambie kwamba kile kinachoumbwa katika ulimwengu wa roho ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa mwili. Ya kuwa kama umeona kushindwa katikati ya ulimwengu wa roho, vile vile utashindwa katikati ya ulimwengu wa mwili usipochukua hatua na kuyafanyia kazi yale ambayo uliotakiwa kuyafanyia kazi. Naomba usimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mara baada ya maombi haya nitaomba waombaji wote tubaki tuzungumze kidogo. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye rehema nyingi, Mungu uliyemshika maagano, wewe ni Mungu usikiaye maombi. Tumekuja kwako Bwana, hatuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa na Omega katika maisha yetu. Wewe ni Mungu usiyeonekana, lakini ni Mungu unayetenda kwa ajabu sana. Ninakusihi e Bwana Mfalme, Mungu mwenye nguvu, Sawasawa na jinsi ambavyo umeendelea kusema nasi, utusaidie katika zile roho ambazo adui shetani alizozikusudia katika maisha yetu, mahali ambapo adui ametubana ili tusiweze kufika, ili tusiweze kufanikiwa. Tunahitaji msaada wako Baba. Viko vitu vingi ambavyo vimebanwa katika ulimwengu wa roho, na ziko mbegu nyingi ambazo zimepandwa katika ulimwengu wa roho zinazotuzuia sisi tusiendelee, zinazotuzuia sisi tusifike. Hasa tunapozungumza mlango wa hofu. Hofu imejaa juu ya kuanza mambo, hofu imejaa juu ya kurudia mambo yale ambayo tulishindwa mwaka jana. Baba, kila tunapoangalia kusogea mbele, watoto wako hawaoni kufanikiwa, hawaoni kuendelea mbele, kwa sababu adui amekusudia uovu juu yao. Mungu mtakatifu, mfalme mwenye nguvu na mamlaka, ninakusihi na ninaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, nimeomba ninakushukuru. Amen. Naomba uchukue sadaka yako tuombe. Bwana Yesu, mikononi mwetu tumeshika dhabihu. Tunaomba uikubali, tunaomba uiridhie, e Bwana. Fanyike kuwa manukato mazuri mbele zako. Kubali mioyo yetu, e Bwana, tuko tayari. Na utuishe nafsi zetu, e Bwana, tuweze kuendelea na kufika mahali ulipokusudia kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Amen. Zaidi, zaidi.
Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo la kina, wokovu wa kikamili. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya somo zuri na kwa ajili ya elimu hii ya pekee sana. Mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu amezungumza naye kuhusu habari ya hofu, na hofu ni mlango ambao anautumia kuingilia adui. Hofu ni mlango ambao anautumia kuingilia shetani. Na hofu, Mungu hapendi kusimama na watu wenye hofu. Ndio maana unakuta ukisoma kitabu kile cha Hesabu 13 na 14, wana wa Israeli walipokwenda kuipeleleza Kanaani, kuna watu walileta hofu katikati ya taifa la Israeli, na ile hofu ilileta machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo hofu ni mlango mkubwa ambao shetani anautumia ili kuwafedhehesha watu, na kisha fedhehesha kwa njia ya hofu, manake lazima ukubali kwamba hapo utachengana na Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuwepo Yoshua na Kalebu walioweza kusimama kwa ujasiri wakijua kwamba Mungu anaweza yote. Kwa hiyo mlango wa hofu ni mlango ambao adui anautumia kuwapigia watu. Bwana apewe sifa. Basi muda huu tutakwenda, kuna mgonjwa ambaye anatakiwa aombewe, nimetaarifiwa, basi tutakwenda kumwombea. Wakati huo nafikiri tutakuwa tumetoka hewani, bila shaka mafundi mitambo, tutakwenda kumwombea mgonjwa au ambaye shetani amejaribu amemvamia. Lakini pia uvamizi mwingine inawezekana ni mojawapo ya hofu hizi ambazo tunazizungumza hapa mbele, kwa sababu lazima shetani kwanza kutishe ili aendelee na mambo yake pia. Kwa hiyo tutapita hapa mbele ili kwamba tuweze kumwombea. Karibu Joyce. Bwana apewe sifa.
Basi ambao unaweza kaomba basi. Tunaomba basi tushirikishane neema. Tunaomba tusimame. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.